Sio wakazi wa Mbeya tu bali wanamichezo wote tupo na hamu ya kuiona KenGold wamekuja vipi baada ya kufanya usajili mkubwa kwelikweli, lakini mbaya zaidi wanaenda kukutana na Young Africans ambaye yupo kwenye form na wakati huo anaitafuta alama moja tu ili kuweza kumfikia kinara wa ligi NBC Premier League kwa maana Simba Sports Club. Je, ni mchezo wa aina gani? Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na kocha Zuberi MKALABOKO. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini ipi nafasi ya hawa wachezaji ambao wamesajiliwa. Asilimia kubwa wametoka Young Africans. Hapo utamgusa Chilwa Obley, lakini pia yupo Bernard Morrison na baadhi ya wengine kama Zawadi Mauya ambao wote pia walipita katika kikosi cha Young Africans. Lakini kabla sijazungumza na kocha, asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Chukua namba ya simu Kanzale anaipitisha hapo chini, wasiliana nao na wewe agiza mzigo kutoka China kwa bei nafuu kabisa. Sasa twende moja kwa moja kumsikiliza kocha Zuberi MKALABOKO. Kocha, vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu tuko poa. Tuko poa kabisa.
Yes, maneno mengi sana yanazungumzwa. Wengi wanaamini usajili uliofanyika na KenGold wamekuwa bora sana, lakini wengine bado wanaamini Young Africans form waliokuwa nayo KenGold anaweza akateseka. Kuna ambao wanaamini utakuwa mchezo mgumu, lakini kuna ambao wanaamini mchezo utakuwa upande wa Young Africans, lakini kuna wale pia ambao wanaamini mchezo utakuwa upande wa KenGold. Wewe ni coach, ukiangalia fomu ya Yanga lakini kikosi kipya cha KenGold, tutarajie mchezo wa aina gani?
KenGold na Yanga spoku imekatikia kwenye mishikaki. Kwa vile ambavyo tukiwatazama KenGold wenyewe na ukiangalia mazingira ya Yanga Africans, ndio maana watu wanapata ukakasi kuwapa nafasi KenGold kubwa kwa sababu moja. Tunazungumza ligi ambayo ipo katikati ya msimu, ligi ambayo kuna timu tayari zimeshatengeneza muundo wa kucheza kwa ubora, tayari mapungufu ya baadhi ya maeneo muhimu ilishaondoka, zipo katika rhythm ya mashindano ya kiwango kikubwa.
Yes. Yes.
Lakini unazungumza Yanga Africans ambaye kwa sasa kwenye ligi katika michezo 15 waliocheza kama si 16 sasa hivi ameshinda michezo 14 kafungwa miwili tu.
Yes.
Unazungumza KenGold katika michezo 15 aliocheza, mwenendo wake tunaojua alishinda michezo miwili na zaidi ya michezo 10 kafungwa, na ukiangalia sare hazihesabiki.
Yes.
Sasa unagundua kwamba hapa ndo tunaposema spoko imekatikia kwenye mishikaki.
Kwenye mshikaki.
Lakini kwa eneo gani?
Yes.
Sababu football wanasema hata timu dhaifu inaweza ikaishinda timu bora kwa mbinu.
Sahihi.
Hiyo inatokea mara nyingi, lakini wakati mwingine ni fluke kuzungumza timu ambayo unaitazama kama inaanza dhidi ya timu ambayo inabebwa na takwimu, inabebwa na ufanisi wa kucheza kwa jumla, lakini inabebwa na wakati, namna ambavyo imekuwa bora.
Yes.
Kwa mfano ukizungumza KenGold, timu ambayo nakili imesajili wachezaji wengi wapya, lakini idadi kubwa ya wachezaji ambao wamesajiliwa na KenGold sasa, ukiangalia ubora wao walikotoka na walipo KenGold, unagundua bado hesabu ya KenGold iko nyuma.
Yes. Yes.
Iko nyuma kwa sababu gani? Unamzungumzia Chirwa, mchezaji ambaye takriban msimu mzima uliopita mwaka jana hakupata mechi nyingi za kucheza na Kagera Sugar. Kwa nini?
Yes.
Kwanza alikuwa na mgogoro baada ya kufeli kwa dirisha. Maana yake hana ile tunasema competition fitness.
Yes.
Unajua unapopata game time za kiushindani ni tofauti na mchezaji anayefanya mazoezi ya chezi. Ni vitu vile tofauti.
Yeah.
Unamzungumzia Morrison ambaye ndio kwanza anatoka kwenye majeraha. Unamzungumzia Kevin Yondan, hatujamuona mechi za ushindani muda mrefu. Lakini unatoka hapo unazungumzia wachezaji kuna Zawadi Mauya, unafahamu tangu kaondoka Yanga alienda Singida Black Stars, hajakuwa na nafasi.
Sahihi.
Unazungumza na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa na KenGold, bado ni wachezaji ambao tunawatazamia wakaisaidia timu. Lakini unazungumza KenGold ambayo katika wachezaji wake wote imewacha wachezaji wa zamani 13, imeongeza 17 wapya. Bahati mbaya sana ligi yenyewe imeresume haraka. Unajua tulikuwa tunatambua kwamba ligi pengine ingekaa muda mrefu, wangepata nafasi ya kutrain pamoja, ingekuwa kama wamepata mini pre-season.
Yes.
Lakini ligi imerudi haraka, KenGold haraka wana kocha mpya, wakati huo huo wana wachezaji wapya.
Yes.
Kwa hiyo wako kwenye mashindano wakati timu nyingi zina wachezaji wale wale zimetengeneza ubora.
Yes.
Ndio maana nikasema kwa mazingira haya unaona kabisa KenGold kwenye mechi hii wanakwenda kupikia kuni mbichi, sufuria ikiwa inavuja. Maana yake muda wote kazi yenu nyinyi ni maji yanavuja fyu fyu, moto unakuwa hauwaki.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwa mazingira kama hayo. Lakini football wakati mwingine ni ubora wa kucheza na timu inavyocheza.
Very sure.
Kipi ambacho tunakiangalia timu ikiwa inacheza?
Yes.
Tunasema unaangalia muundo wa timu kucheza, lakini na mtindo wa timu inacheza, structure of the game na play style.
Yep.
Sasa structure ya KenGold itakuwa ipi? Timu kwanza ndio mpya, ina wachezaji wapya. Maana yake kocha anakwenda kujaribu kutumia maelekezo zaidi kwa wachezaji kuliko ufanisi waliokuwa nao. Sasa maelekezo kuna wakati mwingine ya wachezaji yanaendana na structure of the game.
Wao wanawezaje kucheza kwenye umbo la mchezo kwa ubora? Ndio maana mara nyingi watu wamekuwa wakihoji timu ambayo imekusanyana muda mfupi dhidi ya timu ambayo imekaa muda mrefu kwa sababu ya faida moja, structure of the game.
Yes.
Maanake umbo lao la mchezo linategemea vile ambavyo nyinyi mmekuwa pamoja, kwa namna ambavyo mnacheza kila siku kama familia na tabia zake. Unajua hapa baba kakasirika, usimfanye hiki, mama kakasirika, ngoja nimvumilie, lakini watoto wamechelewa kula, wanalalamika, watoto wanaishia chakula wafurahi, chai wanywe mapema. Sasa ile ndio structure of the game. Timu ambayo inacheza pamoja mnajua na tabia, lakini vile vile play style, mtajua mtindo wa kucheza kwamba tukifanya hivi, nikitaka kuwatuma watoto wangu wao wameshiba. Sasa kule kushiba kwao, kuwatuma kwako wakiwa wameshiba ndio play style.
Yes. Okay.
Lakini umbo lao unajua kumbe washibe, ndio structure of the game and play style. Sasa katika football hivi ni vitu ambavyo huwezi kuvitofautisha hata kidogo, na haviji mara moja, kama ambavyo tumetoa nasaba ya familia, vinahitaji muda na kwa utulivu na kupata tabia za wachezaji wanaongea kwenye hicho kitu.
Yes.
KenGold nakubali kusajili wachezaji bora sio tatizo, kuwafanya wawe na timu bora ndio kitu kigumu. Ndio maana nikakwambia KenGold kwa Yanga spoku imekatikia kwenye mshikaki.
Yeah.
Ni mechi ambayo huwezi ukaonea huruma hata kidogo. Tunaweza tukajitahidi kuizungumza football na inaweza ikatokea kama fluke, watu kushinda katika mazingira ambayo hayakutegemewa, lakini si mazingira katika mechi kama hii.
Yes. Sahihi.
Na nadhani nidhamu inaweza ikawafanya KenGold wasipoteze kidhalili. Lakini vile vile nakumbuka mechi ya kwanza walitupa mechi nzuri kwenye Young Africans ambao haikuwa katika fomu ambayo ilikuwa inalalamikiwa.
Sahihi.
Yanga ambao goli nakumbuka lilifungwa na Ibra Bacca. Sasa ukiangalia mazingira ya huu mchezo na hiki ambacho tunakizungumza, unagundua huu mchezo KenGold hatua zote za msingi za mchezo wao wamebaki nyuma hatua 6. Kwa hivyo ni mchezo huu ambao nimeunasibisha na spoku katikia kwenye mshikaki.
Yes, ni mchezo ambao spoku imekatikia kwenye mshikaki kwa upande wa KenGold. Kocha, kuna hili ambalo watu wengi tunaamini kwamba timu ikiwa ina kocha mpya basi wanakuwa na asilimia kubwa sana ya kupata ushindi. Kiufundi hii imekaje?
Ushindi wa timu unategemeana na ufanisi wa wachezaji, na wakati huo kocha akitoa maelekezo yakitafsiriwa vizuri na wachezaji.
Yes.
Kocha hata awe mpya au awe wa zamani, wachezaji wakiwa wanaweza kufasiri ufundi wake, timu inapata matokeo.
Yes.
Lakini ufundi wa wachezaji hauwezi kutokana na maelezo ya kocha. Kama wachezaji wana ufundi mdogo, kocha hata aongee nini? Sasa sana kumbebesha mtu kilo 20 wakati anaweza kubeba kilo 2.
Yes.
Matokeo yake matatizo yatakuwa yale yale ya kutokupata fomu ya timu kwa ubora. Kwa hivyo kocha mpya kwenye timu wala sio tatizo. Kocha wa zamani kwenye timu wala sio tatizo. Tatizo ni wachezaji wanabebaje majukumu na maelekezo ya kocha.
Yes.
Sababu kocha, hakuna kocha anafundisha timu kufungwa. Hakuna kocha anafundisha timu kusare. Kocha yoyote anayefundisha timu kupata ushindi kwa nidhamu ya namna ya kucheza kwa mfumo wao, kuangalia ubora wa wapinzani. Sasa kama unaweza kuona unacheza, unakuta wale wapinzani wana ubora kuliko quality ya wachezaji wenu. Na sio quality ya wachezaji, wana nidhamu ya kucheza kuliko nidhamu yenu.
Yes. Yeah.
Maana timu inakuwa haipati matokeo. Sasa kwa kocha wa KenGold kuwa mpya nalo ni tatizo zaidi kuliko kuwa kocha mzoefu, kwa sababu moja, kocha akiwa mpya, cha kwanza majukumu yake kwa wachezaji naye yanakuwa magumu. Lakini inategemea wachezaji wana form gani. Lakini kwa asilimia kubwa KenGold iliangushwa na kuwa na wachezaji ambao hawana uzoefu mkubwa, sio wakomavu. Ndio maana ukaona mechi zao nyingi za ligi walikuwa wanashindwa kupata matokeo. Sasa hivi wamepata wachezaji wengi wazoefu, lakini shida yetu ni form. Unajua kuwa na mchezaji mwenye rekodi aliyewahi kucheza huku Kelvin Yondani na nini, wala hatuna shida naye. Form ya Kelvin Yondani ndio yule aliyekuwa misimu 10 nyuma Yanga.
Hapana.
Haya, form ya Morrison ndio yule ambaye aliondoka mara ya mwisho Yanga.
Hapana.
Form ya Chirwa ndio huyo ambaye tumemwona msimu mzima hajacheza, yuko pembeni ana mzozo na Kagera. Kwa Chirwa, mtu ukitajua unataka kumkumbuka Chirwa wa Azam na Yanga. Tunazungumzia recent form, current form. Huyu mchezaji anakuaje kwenye ushindani sasa na kuibeba timu katika mazingira ya sasa, lakini anaingiaje haraka kwenye mfumo wa timu kuisaidia? Ndio maana nikakurudisha na kusema kwenye mpira tunaangalia umbo la timu kucheza na mtindo wa timu unavyocheza, structure of the game and play style. Hiki ni kitu muhimu kama familia. Sasa hiki kitu pia kinamsaidia kocha eneo dogo. Kama una wachezaji ambao wana uwezo mzuri, kutengeneza structure of the game ni rahisi. Kama una wachezaji ambao wana uwezo mzuri, kutengeneza mtindo wa kucheza wa timu ni mwepesi.
Yes.
Kwa maana mtasema kwamba mtaelekezana, watu watabeba majukumu. Kama ambavyo mtu anaweza kufanya kazi na mtu mwenye uzoefu na mjuzi na ana uwezo.
Yeah.
Kuna mtu mzoefu lakini nguvu zimepungua. Sasa unakutana mtu mzoefu mwenye ujuzi na ana uwezo wa kufanya kazi. Huwezi kutumia muda mrefu kumpa maelekezo ya kufanya kazi. Lakini unapata mtu mzoefu nguvu zimepungua, atatoa sana maelekezo kuliko utendaji wa kazi.
Yes.
Kwa hivyo macoach na wao wanaathirika hivyo. Zaidi KenGold, nikiangalia wachezaji wao wengi wana rekodi ya uzoefu. Nguvu na ufanisi wa kufanya kazi utakuwepo. Ukiangalia haraka haraka unaweza kukuta yanawakuta kama ya Namungo. Ukitaka timu yenye wachezaji bora waliokuwa huko nyuma, wenye majina makubwa, wengi walijaa Namungo. Lakini timu iliyopata wakati mgumu na sasa hivi inabadilisha dirisha kubwa ni Namungo. Kwa nini?
Namungo, yes.
Walisajili records za watu, sio form.
Yes.
Sababu form ndio kitu ambacho kinapambaniwa zaidi. Ndio maana mtu anakuambia form ni temporary.
Sasa kwa mujibu wa modern football na ushindani wa mpira, tunataka hicho hicho kitu cha muda ili kitupe matokeo. Sasa kama huna form, una records, tutakuheshimu kwa records. Kwa hivyo tukitazama Yusuf, mchezo huu wa KenGold na mazingira kwa Young Africans, huwezi ukawa na huruma na KenGold.
Yes.
Na hii ndio watu wanasema wazi kabisa, siku zote wanasema hii ni kama guest, mwisho saa 4 kurudisha chumba. Ni mechi kama hii, kama guest mwisho saa 4 kurudisha chumba.
Kurudisha chumba.
Kwa sababu guest ulale usiamke saa 4 utagongewa mlango, hata wewe nyota 5 urudishe chumba.
Yes. Sahihi. Chumba, yes.
Kwa hiyo KenGold kwa Yanga ni kama guest, mwisho saa 4 kurudisha chumba.
Kurudisha chumba. Tumalize na hili. Wakati Philippe Coutinho akiwa FC Barcelona alienda kwa mkopo Bayern Munich, na walivyokutana Barcelona na Bayern Munich, Philippe Coutinho alifunga goli mbili. Alivyoulizwa akasema kwamba alikuwa anataka kuwaonyesha FC Barcelona kwamba walikosea kumtoa yeye kwa mkopo. Young Africans wanakutana na timu ambayo ina wachezaji wanne ambao wamewahi kupita katika timu yao. Ni tahadhari gani ambao wanatakuwa nao Young Africans dhidi ya hawa wachezaji wanne?
Kuna vitu ambavyo unahofia kwa mtu anayekujua na kuna vitu ambavyo havikuogopi kwa mtu anayekujua.
Yes.
Kwa sababu wasiwasi ni kwa mtu anayekujua na wewe unamjua.
Sahihi.
Ndio faida ya mtu anayekujua na wewe unamjua.
Unamjua, yes.
Kwa hiyo maana yake mnakuwa mna tahadhari nyote pande zote mbili.
Sahihi.
Lakini bado sioni athari ya hawa wachezaji waliotoka Yanga na mazingira ya sasa, kwa sababu muda waliotoka Yanga ni muda mrefu. Yanga kwenye hizo nafasi ambazo wanazitumia wao ina wachezaji wengine tayari. Hoja yao sio kwamba walikuwepo Yanga, wanaweza wakacheza vipi na Yanga ndio swali.
Yes. Okay.
Kuwahi kucheza kwenye timu moja sio tatizo. Tatizo ukikutana nayo utacheza vipi, kwa sababu unazungumza mtu kama Zawadi tangu kaondoka, tumeona usajili wa kina Azizi Andambwile, tumeona kuondoka kwa Morrison, ndo wanakuja wakina Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua na wachezaji wengine.
Yes. Yeah, yes. Yeah.
Sasa hiyo haiwezi kawa tickets ya kutathmini ubora wao kwa sababu eti hao walikuwepo pale.
Yes.
Swala kuwepo kwao pale, wanawezaje kusaidia kucheza timu yao waliokuwa nayo dhidi ya Young Africans kuliko kutumia rekodi waliokuwepo Young Africans au ya Young Africans.
Yes.
Nadhani utapata picha kwamba kuwepo sehemu kunaweza kuwa kuna faida wewe kukujua na inaweza kuwa kuna faida wewe kuwajua.
Wajua.
Lakini kwenye ushindani hicho sio kigezo cha ushindi.
Yes.
Kigezo cha ushindi ni namna bora ya kumdhibiti unayemfahamu naye akiwa hajui kama wewe una vitu gani vya ziada.
Sahihi.
Lakini kigezo kingine ni namna ya yeye kukudhibiti wewe akiwa anajua una kigezo gani cha ziada. Kwa hivyo ukiangalia mwenendo wa nafasi kwenye hizi timu, hilo ndio eneo ambalo nalitazama kama lina ushindani kabisa.
Bwana kocha, shukrani sana.
Na mimi nikushukuru sana pia.
Yes. Ni kocha Zuberi Mkalaboko. Tumeongea mengi sana na tumejibu kile ambacho wewe ulikuwa unajiuliza. Ubora wa KenGold, lakini form ya Young Africans, nini ambacho unaweza ukakishuhudia kwenye mchezo huo. Tumemaliza kila kitu. Salia nasi Data Sports TV ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula.